Ukiwa mjamzito alafu usitapike, je, kuna shida gani? Yaani, kwa maana nyingine, ni sahihi kwa mjamzito kuto kutapika? Kabla sijalijibu nitakupa mfano fulani. Umewahi kujiuliza kwa nini wagonjwa wengi au watu wengi wanapoenda hospitali kutafuta msaada alafu then wakaambiwa kwamba majibu yanaonyesha, vipimo vinaonyesha uko sawa, hauna changamoto yoyote, jitahidi kupumzika na kunywa maji ya kutosha? Umewahi kuipata hiyo feeling? Mimi nimewahi kutibu watu, nimewahi kutibiwa. Naijua hiyo feeling inakuwa somehow kama ina frustrate. Yaani mimi jinsi ninavyojisikia hivyo ninaambia siumwi, na mara nyingine ni ngumu sana, yaani hutaki kuondoka mpaka hata wakupe dawa yoyote. Unajua hiyo feeling. So inataka kufanana na hili swali. Iko hivi, kwenye ujauzito kuna homoni huwa zinakuwa controlled au zina control ujauzito wenyewe. Kuna homoni inaitwa HCG ambayo mara nyingi ndio inapimwa kupitia UPT. Kuna homoni za estrogen, progesterone na homoni mbalimbali. HCG ndio inaaminika mara nyingi inapelekea hali ya kichefuchefu au kutapika mara kwa mara. Mara nyingi zinapelekea zile dalili ambazo tunaziita morning sickness. Japo si lazima itokee kipindi cha asubuhi, ila kunakuwa kama hali ya kuumwa ambayo hauelewi imetoka wapi. Homoni hii ndio sana sana inahusika. Sasa kinachotokea ni kwamba kuna wale ambao homoni hii inakuwa kwa wingi kuliko kawaida, hali ambayo inapelekea kile kitu kinaitwa hyperemesis gravidarum. Lakini wapo watu ambao homoni hii inakuwa kwenye kiwango sawa au kiwango ambacho hakileti maudhi yoyote, na wakamaliza ujauzito hawajawahi kutapika kabisa. Kwa hiyo it's very okay kwa mwanamke kuto kutapika kipindi akiwa mjamzito. Kukosekana kwa wewe kutapika kusikufanye uone una changamoto au uishi dalili yoyote. Mara nyingine watu wanahusianisha ya kwamba kusema, je, hali hii inamaanisha mtoto ni wa kiume au wa kike? Si kweli. Vipimo pekee ndio vinaweza kuamua au kusema hali inaonekana hii na je, hali hii ni mtoto wa kiume au wa kike. Share makala hii na mwanamke mwingine naye atajifunza kitu kupitia wewe. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.